Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeendelea kushikilia msimamo wake mkali wa no reforms no election, kikisema kuwa bila mabadiliko makubwa ya kisiasa na katiba mpya hakitashiriki uchaguzi wowote nchini. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa, huku chama hicho kikisisitiza kuwa njia hiyo ndiyo itakayohakikisha mageuzi ya kweli yanapatikana. Akizungumza Jumamosi jijini Mwanza, katibu wa CHADEMA kanda ya Victoria, Zakaria Obadi, alitoa onyo kali kwa viongozi, wanachama na wafuasi wa chama hicho kutojihusisha na shughuli yoyote ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wake, kushiriki katika taratibu za uchaguzi bila mageuzi ni sawa na kuhalilisha mfumo usio wa haki. Tupo imara kwenye msimamo huu, no reforms no election, ndio utakaotuletea katiba mpya na mageuzi makubwa tunayoyataka. Tunataka viongozi watokane moja kwa moja na wananchi na vyombo vyetu kama bunge na mabaraza ya halmashauri viwe na nguvu halisi ya kusimamia serikali, alisema Obadi kwa msisitizo. Katika maelezo yake, Obadi aliongeza kuwa mageuzi yanayohitajika si ya juu juu, bali ni mabadiliko ya kimuundo yatakayoweka misingi imara ya demokrasia, uhuru wa taasisi na usimamizi wa serikali unaoendana na matakwa ya wananchi. Alisema katiba mpya itakuwa nyenzo kuu ya kufanikisha haya sambamba na mabadiliko ya sheria zinazosimamia uchaguzi. Aidha, aliwataka wanachama wa CHADEMA kuendelea kuhamasisha umma kuhusu kampeni ya No Reforms No Election kupitia mikutano, majadiliano na majukwaa ya mitandao ya kijamii. Pia aliwataka washiriki kutoa mapendekezo bunifu ya namna bora ya kufanikisha mabadiliko hayo ili sauti za wananchi zisikike kwa nguvu moja. Msimamo huu wa CHADEMA umeendelea kuwa gumzo katika medali za siasa, ambapo baadhi ya wachambuzi wanaona unaweza kuibua shinikizo la kisiasa na kijamii litakalolazimisha serikali kukaa meza moja na wadau wa kisiasa kujadili mabadiliko yanayohitajika. Wengine, hata hivyo, wanaona kuwa kususia uchaguzi kunaweza kuwa na madhara kwa uwakilishi wa upinzani katika vyombo vya maamuzi. Licha ya mitazamo tofauti, CHADEMA inaonekana kutokuwa tayari kulegeza kamba, ikisisitiza kuwa mageuzi ndiyo msingi wa demokrasia ya kweli.